Nampa Simba 4% ya kutoa ubingwa msimu huu wa 2023-2024. Ni maneno ya mtangazaji kutoka Wasafi anajulikana kwa jina la Alfani Nasri, ambapo Ngumi Jiwe Nasri Alfani amewaambia kuwa Simba msimu huu anaipa 4% tu kutoa ubingwa. Ni kweli kuwa Simba hatoweza kuleta changamoto yoyote kwa Azam kwa kuwa haoni usajili aliofanya ni wa kushindana kuweza kuchukua ubingwa. Kwa upande wake Nasri ameweza kutoa asilimia kwa klabu ambazo zinaweza kuchukua ubingwa kama ifuatavyo, ambapo klabu ya Yanga ameweza kuipa 70% ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, huku Azam akichukua 20%, ukijumlisha hapo zinakuwa 90, na Simba akaipa 4% kwamba ina 4% ya kutoa ubingwa huo, huku 1% iliyobaki ni ya timu nyingine kama KMC, Ihefu pamoja na timu nyingine ambazo kama Singida. Kwa upande wake asilimia kubwa ya watangazaji ambao walikuwa kwenye kipindi wameweza kuipa Simba asilimia ndogo za kuweza kutoa ubingwa kwa sababu ambazo wanaziona wao za kiufundi lakini na za kimichezo zaidi. Kwa upande wake Halfan Nasri yeye ndio ameweza kunyosha maelezo kabisa kwamba nampa Simba 4% ya kutoa ubingwa msimu huu, huku wadau wengi wakiweza kupingana na yeye kwamba asichukulie poa Simba kwa kuwa hawajaiona hata mara moja ikiwa inacheza, kwa kuwa Simba wakati ipo pre-season nchini Misri basi haikuwa iliweza kucheza michezo ya kirafiki takriban mitatu au zaidi, lakini katika hiyo michezo yote hakuna Mtanzania ambaye alishawahi kuiona kwenye TV au wapi, tofauti na matokeo ambayo yalikuwa yanatolewa kwenye mitandao na kurasa rasmi za klabu hiyo. Hivyo kusema kwamba haina 4% ya kuweza kutoa ubingwa sio maneno mazuri, kwa kuwa maneno hayo huwa yanakuja kuwaponza baadaye, na ndio maana wahenga wanasema tuwe na akiba ya maneno. Lakini kwa upande wake mtangazaji huyo Wasafi ameweza kuipa miamba hiyo ya Msimbazi 4% tu ya kuweza kutoa ubingwa. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza.